Hii ni maalum kwa wanawake wanaonyonyesha ambao wanasumbuliwa na tatizo la uzito mkubwa na wanahangaika namna gani wanaweza wakafanya kupunguza uzito. Ni jambo la kawaida kwa mama anayenyonyesha kuwa na uzito mkubwa, kwa sababu kipindi cha ujauzito wanawake wengi huwa wanaongezeka uzito, na changamoto huwa inakuja ni baada ya kujifungua, kunakuwa na shida sana kupunguza lile ongezeko la uzito ambalo walipata kipindi cha ujauzito. Sasa tukija kwenye kesi ya mama wanaonyonyesha, kwanza kabisa kupunguza uzito kwa mama anayenyonyesha sio kitu kizuri na kinachoshauriwa sana kulingana na mahitaji ya lishe kwa mama huyu anayenyonyesha, ili kufanikisha utengenezaji wa maziwa katika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini kama uzito ni mkubwa kiasi cha kusababisha au kuhatarisha matatizo mengine ya kiafya, basi ni vizuri mama anayenyonyesha akafanya baadhi ya mambo kuhakikisha kwamba anapungua uzito. Na katika jitihada za kupungua uzito kwa mama anayenyonyesha, inabidi atumie njia salama zaidi. Tunapozungumzia njia salama, hautakiwi kutumia dawa zozote zile ambazo zimeandikwa zinapunguza uzito. Mwanamke anayenyonyesha hatakiwi kutumia hizi dawa za kupunguza uzito za aina yoyote ile, iwe za kienyeji ama ziwe za kisasa. Sio salama kwa sababu zinasababisha matatizo mengi sana. Na kwa dawa nyingi za kunyonyesha zinakuwa zina vitu vinavyosababisha kuharisha. Sasa kuharisha sio kitu salama kiafya, sio njia nzuri, sio approach nzuri ya kupunguza uzito, kwa sababu unapoharisha, kwanza unaweza ukawa unaosha virutubisho na mwili wako unaweka katika rehani, unapoteza maji mengi. Wakati maji ni moja kati ya vitu unavyovihitaji kwa kiwango kikubwa unapokuwa unapunguza uzito. Kwa hiyo dawa zozote zile hasa zile za kuharisha ni hatari sana kwa mtu yoyote, sio tu mtu anayenyonyesha. Sasa ni njia gani nzuri kwa mama anayenyonyesha ya kupunguza uzito? Njia kubwa na pekee ya mama anayenyonyesha kwa kupunguza uzito ni kudhibiti vyakula vyenye calories ama wanga ama sukari. Yote ni majina yake. Calories, wanga ama sukari. Vyakula vya wanga na sukari ndio vinatupatia calories. Vyakula vyote vyenye calories havitakiwi kutumiwa kwa mama anayenyonyesha ikiwa anataka kupunguza uzito. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya kalori mwilini ni kiwango kidogo sana kwa mama anayenyonyesha. Ni takribani 1800 mpaka 2200 calories. Lakini vyakula vingi tunavyotumia vina kiwango kikubwa zaidi ya hivi vya kalori. Yaani ukiangalia chakula kingi, chakula chote unachotumia kwa siku nzima, ukihesabu kalori ambazo umeingiza mwilini zinakuwa ni nyingi zaidi ya hapa. Sasa ukiingiza kalori nyingi kuliko mwili unahitaji, ile kalori ya ziada inabadilishwa kuwa mafuta. Na haya mafuta ndio yanarundikana maeneo mbalimbali ya mwili na ndio yanakusababishia uzito. Kwa hivyo njia kubwa na pekee kwa mama anayenyonyesha ni kudhibiti calories, kwa sababu calorie haina mchango mkubwa sana kwenye uzalishaji wa mafuta moja kwa moja, ingawa inahitajika. Baada ya kudhibiti calorie, unatakiwa ukompensate ama ufidie hivi vyakula vya calorie na vyakula vya protini. Kwa hivyo kama ukidhibiti calories, basi jitahidi ulipotoa hivi vyakula vya kalori uongeze protini. Hiyo itakusaidia sana kwa sababu protini zitakusaidia kukupatia nishati, lakini pia protini itakusaidia pia kwenye uzalishaji wa maziwa na faida nyingine nyingi mwilini, kwa sababu hakuna namna protini inaweza ikabadilishwa ikawa mafuta, sio rahisi na haiwezekani. Kwa hivyo protini ni option salama na nzuri zaidi kwa hawa mama wanaonyonyesha, na inashauriwa kwa mama anayenyonyesha kama ataacha kutumia vyakula vya kalori, basi hakikisha protini anayotumia ifike 60 mpaka 80 gram kwa siku. Hizo kiwango cha protini ambacho kinatakiwa. Ukishafikia hichi kiwango cha protini, basi unaweza hata ukaachana kabisa na hivi vyakula vya calories. Kwa hivyo hiyo ni njia moja kubwa na pekee ambayo ni salama kwa mama anayenyonyesha na kwa mtu yoyote kudhibiti uzito wake. Maana yake unadhibiti kiwango cha kalori unachoingiza mwilini. Sasa unafanya hivi kwa namna gani? Kwanza kabisa hakikisha unatumia mlo kamili.
Mlo kamili unajumuisha vyakula zaidi ya 7. Kuna protini, kuna mafuta, kuna wanga. Sio kwamba hauhitaji, unahitaji wanga, lakini hakikisha haizidi hapa tu 2200 calories. Lakini kuna maji, kuna mboga mboga. Hiyo ndo mlo kamili. Unatakiwa uwe na kila aina ya chakula. Kwa hivyo unapotumia mlo kamili, unaweka mazingira mazuri ya mwili wako kufanya kazi kwa ufanisi, lakini unazuia uwezekano wa wewe kupata matatizo mengine ya utapiamlo au matatizo ya mfumo wa chakula. Na unapotumia mlo kamili, zingatia palipo wanga, wanga tumia kidogo, lakini sehemu kubwa ya wanga ibadilishe na vyakula vya protini. Hapo utakuwa umeusaidia mwili wako kuwafanikisha jitihada zako. Kitu cha pili cha kuzingatia kwa mama anayenyonyesha ni kutumia maji ya kutosha. Maji ya kutosha. Maji ni muhimu kwa uzalishaji wa maziwa ya mama, lakini pia kwa kusaidia utendaji kazi wa mwili kwa ujumla. Kwa hiyo mama anayenyonyesha lazima unywe maji ya kutosha. Katika kila kilogramu 25 zako hakikisha unatumia maji lita 1. Hiyo ndio standard nzuri. Kitu cha tatu ni kutembea. Tembea kwa dakika 30 mpaka 40 bila kupumzika. Kwa hiyo kama unanyonyesha na unahitaji kupunguza uzito, hizi ndio njia ambazo unatakiwa kutumia: mlo kamili, maji ya kutosha 1 liter per kilogram, 25 kilogram. Tembea walau dakika 30 hadi 40 kila siku mfululizo bila kupumzika. Lakini pia hakikisha unalala kwa masaa 7 mpaka 9 kila siku ili kuupa nafasi mwili wako kujitengeneza na kuwa na ufanisi katika utendaji kazi wake. Usingizi una faida nyingi sana kiafya. Lakini pia unaweza ukatumia vitamini muhimu ama virutubisho. Na virutubisho ambavyo unatakiwa kutumia hapa kwa sehemu kubwa, unaweza ukatumia virutubisho vya omega 3, lakini pia unaweza ukatumia virutubisho vya vitamini B. Vitamini B inaongeza metabolism, kwa hiyo inaongeza uchakatwaji wa mafuta mwilini, na omega 3 pia inasaidia kufanikisha kuondolewa kwa sumu mbalimbali kama vile sukari ya ziada, kwa sababu sukari ikiwa nyingi mwilini inakuwa termed kama sumu. Kwa hiyo omega 3 ni moja kati ya vyakula vinaweza kusaidia mlundikano wa vitu visivyotakiwa mwilini kutolewa kwa ufanisi. Lakini pia omega 3 inasaidia kwenye shughuli mbalimbali za mwili ikiwemo metabolism. Vile vile hakikisha unatumia matunda na vyakula vya fibers kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vyakula hivi vitakusaidia kujihisi umeshiba muda mrefu. Kwa hiyo kitendo cha kujihisi umeshiba muda mrefu kinakuzuia wewe kula vitu ovyo ovyo. Kwa hiyo unakuwa unaunyima mwili wako, unaongeza nafasi ya kutokutumia vyakula vya sukari na kusaidia mwili wako kutumia zaidi mafuta kama chanzo cha nishati. Na kitu cha mwisho cha kuzingatia ni kuwa consistency. Njia hizi ili zionyeshe matokeo inabidi uzitumie kwa muda mrefu kidogo. Hauwezi ukatumia ndani ya wiki moja mbili alafu ukaanza kuona matokeo. Lazima utumie ndani ya muda mrefu walau wiki 4-5. Na kama zikianza kufanya kazi hizi njia, hakikisha haupungui zaidi ya kilogramu 1 kwa wiki. Kama unanyonyesha, hakikisha upungufu wa uzito wako usizidi kilogramu 1 kwa wiki. Kama utazidi hapa, unaweza ukaathiri pia uzalishwaji wa maziwa, na hichi kitu hakitaki kutokea. Kwa hivyo kama ni mama unanyonyesha, hakikisha uzito unaopungua kwa wiki hautaki kuzidi 1 kilogram ama uwe chini ya 1 kilogram. Hiyo ni standard nzuri ya kiafya ya kupungua uzito kwa mama anayenyonyesha. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.